진짜 허리가 너무 아파.
Ni matukio tu tulikwisha kuyapitia. Sasa twende sawa.
천천히 한번 둘러.
Basi jamaa hajui chochote, wanamuita Ngijincholi.
저런
Huyu ni homeless, mtu ambaye hana makazi. Lakini anasema anamjua mtu anaitwa Park, ila anajua tu kwa jina la Park, hajui jina lingine zaidi. Na wale watu polisi wamefanikiwa kupata sura yake kulingana na maelezo yule dada alipigwa kwamba mtu ana uso wake umekaa hivi, wako wataalamu wa kuchora. Ukisema tu pua imekaa hivi, macho imekaa, basi anachora hivyo. Ila sio huyu. Sasa Park wako wengi, huwezi mjua ni Park nani, kuna Park Nchuli, sijui Park nani. Sasa upate jina halisi lazima upate majina yote matatu. Kazi ni nzito kwa polisi, ila at least wameshagundua bwana anaweza kuwa ni fundi anahusika na masuala ya ujenzi. Ndio maana haya manyumba mapya maonyesho anakuwa anayajua kwa sababu ni miongoni mwa mafundi wanaofanya kazi huku kwenye majengo. Walienda sasa kwenye shirika la ujenzi wakafuatilia habari za mmoja katika mafundi anaitwa Park. Anasema ndio, kuna mtu anaitwa Park Taseo.
까지 여기 나와서
Alishawahi kufanya kazi hapa miezi michache iliyopita.
사람이라고 생각하신 거죠?
Sasa unaamini vipi? Na anasema ni yeye, kulingana na picha mlionipatia na maelezo yake alikuwa fundi.
하고요.
Ila tulimfukuza kazi nafikiri kama nakumbuka. Kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Anasema alikuwa anachorachora vitu vya ajabu ajabu wakati ujenzi unaendelea. Umeshaanza kazi, ananiambia mara ati unaona yuko biro anapenda sana kuchora hiyo sign, hiyo alama hiyo. Anasema wakati mwingine sisi tumemaliza kazi tunakwenda nyumbani, unakuta tu lenyewe limekaa pale, nauliza vipi wewe ni nyumbani? Anasema naenda. Anakaa tu na shangaa shangaa, anaangalia ule mchoro wake pale aliuchora.
해줘가지고요.
Anasema sasa ikawa kero. Nikiwa kama supervisor wake nikaona sasa hii ni kero.
아니 무슨 거기가 꼭 지집이
Nani huyu? Anasema wakati mwingine ni vilevi, kawa anakunywa pombe sana pale nini. Sasa tukaona huyu mtu anamna kero, tukawa tumemfukuza kazi. Kwa hiyo ni muda mrefu toka alipoacha kazi, ila anaitwa Mr. Park Tensol.
뭐 일용직으로 온 친구들은 뭐 그냥 가끔 뭐 이렇게
Kama ndio huyo mnamtafuta, basi ndio huyo.
얼마나 사연들이 많은지, 아유 우리는 그냥 그러려니 하는 거고요.
팀장님,
Team Leader Kang ndio.
알았어.
Sawa sawa.
뭔가 나오면 바로 연락 줄게.
Nikifahamu chochote nitakupigia. Mzee anapokea simu huko. Picha zimepangwa pale, matukio mbalimbali.
1차 사건 때는 충동적인 면이 컸.
Wakarudia tena ile picha, mtu anaonekana ni homeless, ni mtu asiye na makazi maalum, kwa kumpata ni ngumu. Ndio maana analala kwenye majengo ya show.
자기 동생.
Ghafla nasikia kuna mtu amekuja anasema eti mhalifu huyu ni ndugu yake. He! Basi wakaenda kutana huyu mtu na ni kweli wanafanana copyright.
라는 게 확실합니까?
Anasema umesema huyu ni ndugu yako? Anasema ndio.
아무래도
Anasema nafikiri ni ndugu yangu huyu mtu. Alitoa picha alizokuwa nazo kwenye simu. Sura yake ndio hii hapa kamili. Wao walikuwa na sura ya kuchora, sasa hii ndio sura kamili. Anasema ni mapacha, ni pacha wake.
강기영입니다.
강동준,
Akajitambulisha vizuri sana. Yeye anajiita Kangyuni, ndugu yake anaitwa Kanseo.
강동민입니다.
Anasema anaitwa Kangdumini.
지금 어디 있습니까?
Sasa hivi ndugu yako yuko wapi?
저도
Anasema ukweli mimi mwenyewe ninamtafuta.
몇 달 전까진 가끔 연락이 됐었는데
Ni miezi michache sasa toka nimeanza kumtafuta na sijajua pa kumpata, lakini ni ghafla nikasikia mnamtafuta.
맞는 건
Niliumia niliposikia pia kwamba ndugu yangu ni mhalifu.
현재 가장 유력한 용의자인 건 맞습니다.
Sasa hebu tuambie ilikuwaje?
뭔가
Sababu zipi zilikufanya ujue kwamba ni ndugu yako? Maana sisi tulitoa tu maelezo na wewe unasema hujamuona muda mrefu. Basi anasema miaka mingi iliyopita walipokuwa watoto wadogo, baba yao alikuwa ni fundi mjenzi.
했을 때부터
Mama yao alikuwa na tabia fulani fulani hivi. Anasema siku moja alikuwa anapiga story akiwa ameshika kobiro. Huyo ndugu yake alikuwa anapenda kutembea na hilo lichuma la kupimia. Anasema lakini baba yetu ni fundi, mbona sisi tunakaa nyumba za kupanga? Yale maneno ya kuonyesha kwamba alikuwa anaishi maisha ya chini. Mama alikuwa ni mama matanuzi, kila mara anatoka toka tu. Na siku hiyo mama aliwaachia pesa watoto.
Simbi simbi. Mama nipatie na mimi. Aya, mama ndo tabia yake kwenda na kurudi, na alikuwa akimdharau sana baba kwa sababu inaonekana mzee hakuwa na kipato kinachoweza kumridhisha mwanamke. Anazidi kuhadisia, anasema kulingana na maisha yale, kila siku mama alikuwa akilalamika amechoka kuishi maisha magumu, amechoka kuishi maisha magumu.
달고 살다가
응. 저기 멀리 앞.
Siku moja anasema alikuwa amekaa na ndugu yake, akawa anatazama mjini, kulikuwa kuna manyumba mengi na washa taa nini, akasema
네. 신난다. 그럼 침대도 있어요?
baba amesema iko siku tutaishi katika zile nyumba. Akaambia hivi, zile nyumba zitakuwa na vitanda vizuri? Niambia ndio. Sasa anasema siku moja mama akafanya tukio la kutisha mno. Alitaka awaulie ndani baba na mtoto. Baba alikuwa amekunywa pombe sana.
그러다 가까스로
Sasa sijui ikawa wamewasha moto gani huko ndani, moshi ukawa unataka kuwaua. Anasema yeye aliweza kumsaidia ndugu yake wakatoka.
알았어요. 엄마가 그 돈을 빼가지고 다른 남자와 도망갔다는 걸.
Alipojaribu kumwamsha baba, lakini baba
끊었고
alifanya hivyo makusudi pia. Yaani baba ndo aliamua kujiua kwa sababu ya mama kumterekeza. Kwa hiyo anasema familia yetu in short ndo maisha tulikuwa tumeishi utotoni. Kwa hiyo tuliweza kupotea na ndugu yangu kwa miaka mingi. Mimi nikawa nimeenda mbali naye akaenda mbali. Nilienda Amerika naye ndugu yangu akabaki huku. Kwa hiyo aliishia maisha ya mtaani.
그 뒤로 동민이는 동 마음을 잡지 못했습니다.
Anasema sasa siku ya siku niliamua kurudi kwa ajili ya kuja kumtafuta ndugu yangu.
한 열흘 전쯤에 모였다.
Na ni siku 10 zilizopita ndio nilikuwa nimekuja, na lengo lilikuwa nimtafute ndugu yangu kwa kusudi maalum la kifamilia.
잘
Ndio hivyo sasa mpaka sasa hivi nasikia kwamba ni mhalifu na ninyi mnamtafuta. Jamaa analia kwa uchungu sana. Analia kwa uchungu sana, wamtafute, akimpata basi aitwe tu, at least atazungumza naye alafu waone cha kufanya, kwa sababu pia ana masikitiko makubwa sana. Basi yule mtu alimwacha aende.
동일 인물이 맞는 것 같습니다.
Lakini sasa polisi wakawa wameshapata picha halisi, kwa wakitumia picha hii itakuwa rahisi kumtafuta, maana sasa picha halisi ndio. Mwanzo walikuwa na picha ya kuchora, hii sasa ndio picha halisi. Ilikuwa ni rahisi kuigawa ile picha kwa polisi wote wa mji, na walianza kuzunguka kona hadi kona, nyumba hadi nyumba, katika vichochoro vyote kwa kutumia picha hii hadi kumpata mtu huyo. Iliwagharimu muda kumtafuta na wasipate majibu yoyote. Ila siku moja walikuwa wanapita pita, wakafika mahali fulani kwa machokora. Sasa samahani bwana, eti huyu mtu
응.
huyu
일주일 됐나?
jamani nilimuona kama wiki moja iliyopita,
에이,
alikuwa amevaa nguo fulani, na sasa jamaa anamwadisia sikio, alikuwa ametupia pombe, mara chupa ikaenda kwenye miguu ya huyo njemba. Wiki moja tu iliyopita, nasema nikamwambia, sasa ndugu yangu vipi, nipe basi, kwa sababu ilikuwa siwezi kufikia.
그 이쪽으로.
Akanidharau tu akaondoka.
어떤 말을 하진 않았나요?
Hakuna kingine ambacho alichoweza kusema. Nasema nilimwambia tu niletee hiyo chupa hapo, alipogoma, alipokataa akaondoka zake.
눈
Ila siku nyingine alikuja amevaa nguo amependeza.
생겼다는
Baada ya muda nikaja kusikia huyu jamaa amehusika na mauaji ya watu watatu. Nikasema he, watu watatu?
거야.
Kaua watu watatu? Niliogopa sana.
저기요.
Samahani.
저기 저분.
Hem, tuambie ile alama pale nini?
아,
Anasema sasa pale, wewe unaona pale kuna mtu amechora alama msalaba?
그냥 동네
Kuna mtu ameanzisha chachi kanisa pale na amekuwa akituambia habari za uzima wa milele, basi tunakuwa tunaenda pale sisi wengine tunakwenda kuabudu pale.
주고받는
Lakini kuna alama kama mbili pale.
모양은 뭐죠?
Ile nyingine ipi?
그거는 약.
Anasema hii wapuuzi fulani tu wanataka kutuchanganya akili hapa, tusielewe habari ya msalaba. Wakachora hiyo. Lakini sisi tunaamini alama msalaba, maana hapo kuna kanisa. Hapo tunaabudu sisi.
자신이 머문 곳에 집을
Sasa hii alama jamaa anaikumbuka, ndio alama ambaye ni alama ya Kobiro ambaye jamaa mara zote amekuwa akichora. Inaonekana kuna siri kubwa kwenye hili. Bado upelelezi unaendelea, wanamtafuta mtu ambaye na jina wamekwisha mjua na sura yake halisi wameshajua, anaitwa Kandeso.
알겠습니다.